Basi baba, siku ya kwanza naingia field pale, naingia na range, kila mtu ananishangaa.
Je, huyu vipi huyu? Huyu vipi huyu?
Ananishangaa. Ni afu tuliingia ilikuwa ni majira kama saa 8 saa 8 hivi. Wafanyakazi wote wanakula msosi.
Wao wanakuona.
Na walikuwa chief.
Chifu anaingia na renji, anapaki pale. Anairudisha nyuma kidogo, anaiweka vizuri.
Basi nikaingia zangu nikapaki. Na hata mzee Magari alishawahi kuitumia kwenye shooting ya wimbo ya filamu moja hivi hiyo gari. Kwa gari moja matata sana, mimi niingia pale nikarudi reverse nikapaki. Kwa sehemu nabonyeza tairi zinaanza kutoka nje zinaingia ndani. Kiamua naishusha, mimi sasa hivyo ingiza tu nikabonyeza tairi zikaingia ndani, nikabonyeza, ilikuwa imepanda juu ikashuka chini.
Watu wanashangaa.
Watu wote yani wanaangalia huko akina Godwin Gondwe, watu mbalimbali.
Wenyewe walikuwa na gari gani sasa?
Pale yani walikuwa na vigari tu vya ajabu ajabu pale.
Vigari, sio magari.
Vigari. Basi nimeshusha, nimetoka zangu nimeshuka mimi na mwalimu wangu mmoja.
Hey, teacher naye ulimpa lift?
Mimi pale mbona hata wanafunzi kibao tu nilikuwa nawapa lifti. Basi tukaingia, akaenda pale, alikuwa tayari ameshaniombea. Kwa hiyo nikapangiwa gazeti moja ilikuwa linaitwa Alasiri. Na field ilikuwa ya miezi mitatu. Kweli da nilikula bata sana pale. Akina Tibwa hao akina Sam Misago, yani ndio ilikuwa kampani yangu hiyo 2009 hiyo. Bado Mayanki. Kwa hiyo yani wazee wa tumekula sana bata pale yani. Basi baada ya kwa field imeisha, nikarudi nikaendelea na masomo mwaka uliofuatia 2011 nikawa nimemaliza chuo. Yeah. Basi baada ya kuwa nimemaliza chuo nilipata kazi kwenye gazeti moja hivi la siasa, nitalihifadhi jina.
Kabla hujaanza kutuambia kuhusiana na gazeti hilo la siasa na kurudisha nyuma kidogo, promo yako ya kwanza kuhusiana na kitabu chako ilikuwa ni redioni kupitia Skywalker, na wakati ule umesema pale, wakati mnaongea pembeni ile kabla hujapanda hewani, alikwambia usinisahau bana. Ulipata hela sasa, ulifanya nini kwa Skywalker? Ulimpa nini?
Mshikaji bwana, kwanza baada ya kuwa ametangaza kitabu changu kwamba kimetoka, kuna shida ilitokea redioni. Yeah. Japo sipendi kuliongelea hilo kwa sababu hiyo tayari ni historia ya mtu. Yeah, lakini kwa kifupi kwamba jamaa sijui alifukuzwa, sijui niseme aliachishwa kazi, lakini niseme tu kwamba kibarua chake kiliota nyasi Radio Free pale.
Sababu ikiwa ni nini? Ulikuwa hujui au unajua?
Sababu ya kitabu changu hicho, yani pale hawataki. Hata nilivyofanya kipindi cha pili hiki cha mwaka huu nilikikatisha kwa sababu jamaa walikuwa hawataki hata nitangaze kitabu changu, namba za simu zenyewe mpaka niombe sana, wakati mwingine naropoka tu namba za simu, na walikuwa hawataki hata niongelee masuala ya kitabu kabisa. Ya sasa nikaona kwamba hawa jamaa wananufaika sana kupitia mimi, lakini mimi hakuna ninachonufaika nao. Kwa hiyo nikaa nimeamua tu kuacha kwenda studio kusimulia, na nikaa nimwambia kabisa Yusufu mimi basi tena, kwa sababu ni kama vile najizalilisha, unaelezea story yangu, nauli, kila kitu najisimamia mimi. Kwa hiyo hamna faida yote ninayopata. Sasa ni bora nikaendelea na mambo yangu kuliko kupoteza muda. Kwa hiyo mimi sitasema jamani nilichomfanyia, ila yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo alikuja kutoka Mwanza hapa, tukawa tumekutana Dar es Salaam, kule chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ya, kwa hiyo sitapenda tu kusema kwamba nini kilitokea. Ila hata juzi juzi hapa alifiwa na mama yake mzazi. Ya, tulijichanga changa na mimi japo sikuwa vizuri, lakini tulijichanga changa kwenye grupu la Sintasahau, tukawa tumempatia kahela kiasi. Ya, ni mtu kwa kweli ambaye kwa kweli Sky siwezi kumsahau kwenye maisha yangu. Ni mmoja ya watu ambao walinisaidia hadi mimi nakuja kufika hapa nilipofika. Ya, sasa unajua unapo ukimfanya kama umemsaidia mtu au umefanya kitu kwa mtu, afu kaanza kusema ni huyu nimemsaidia hiki na hiki na hiki, kwa mimi waga sipendi yani. Ndio hivyo.
Tuendelee na story sasa.
Sawa.
Si tumeshia pale sasa kwenye Ni gazeti la siasa.
Nimepata kazi kwenye Siasa. Basi nilipopata kazi kwenye gazeti la siasa tukaanza kupiga kazi. Tumepiga kazi sana hiyo 2011 mwanzoni. Mwezi wa kwanza vizuri, mwezi wa pili, gazeti likali linauza, yani mapema tu gazeti hamna.
Mlikuwa mnaandika nini sana mpaka gazeti lile linauzika hivyo?
Habari za siasa zile nyeti yani.
Za ndani, za siri,
Za ndani yani, yani za siri yani, ndio hata mimi nataka nikwambie hivi, yani tuseme zile siri yani ambazo zimejificha mikataba sijui nini.
kwa mnazitoa, mnazifichua.
Tunazitoa baba. Tunazifichua yani.
Nyinyi wakina nani? Tuko sisi hapa tunawaeleza hiki mambo yenu ya siri haya hapa tunayaweka hadharani. Nyinyi kina nani?
Basi baba piga kazi, gazeti lilikuwa linauza. Sasa sisi tukapandishiwa mishahara nini posho, mpaka tuambiwa tutawekewa mabodyguard wa kutulinda.
Ukizungumza huzungumzi mimi, unazungumza sisi. Ulikuwa na nani?
Tulikuwa wawili, mimi na mshikaji mmoja hivi.
Huyu jamani nani?
Wananzidi. Sina haja ya kumtaja, ila labda tu niseme juzi juzi hapa alikuwa na kesi moja ya uhujumu uchumi. Mpaka mamake alifariki, alishindwa kwenda kumzika. Nadhani mpaka hapo umeshamuelewa huyo jamaa. Ndio huyo tulikuwa naye kwenye hilo gazeti. Basi baba, tumeenda, imefika katikati ya mwezi wa 11 hapo. Kuna habari moja tukaitoa ambayo ilikuwa ni nyeti, alafu habari mbaya sana.
Mwaka gani huo?
2011 hiyo. Yani kweli nilijifunza kitu yani. Basi nakumbuka siku nilikuwa Coco Beach, nilikuwa na demu wangu mmoja hivi. Kwa tunachinko penda sana mara nyingi kwenda Coco Beach pale jioni, tunacheza cheza pool table pale akina Bob Junior wao, watu wengine wengine hao akina DJ Feti. Wapenda sana jioni kukutana pale tunacheza pool table Coco Beach pale. Basi mimi siku niko pale, mara napigiwa simu na jamaa, ambaye oya ese toroka, wenzako kama watatu wameshakamatwa yani.
Anayekupigia simu ni yule ambaye ulikuwa unafanya naye kazi?
Mwingine. Mwingine kwa kama unaweza baba toroka, ikiwezekana naenda nchi za nje huko. Kwa sababu hii kesi mbaya mtapotea yani. Japo sitapenda kuielezea kiundani, lakini nitaielezea tu kinagaubaga. Ndio maana ni issue moja nyeti sana, na naweza kusema ni issue ambayo ilikuwa imenipoteza kabisa, yani hata watu wasingeniona yani. Basi ile yani nakata tu simu yani. Jamaa wamenizunguka nje. Ambia bana chief, twenzetu nje huko. Kwa ukadiria jamaa wale walikuwa kama 20 hivi au 10 na sehemu hivi. Piga makoti yao meusi. Ambia chief na unatakiwa nje. Basi nimetoka jamaa, ingizwa kwenye magari baba meusi. Basi nimeingizwa tu mle ndani nikapigwa likitambaa jeusi.
Funikwa.
We acha tu. Nilipofunikwa tu ile kitambaa jeusi nilipoteza fahamu hapo.
Ulipotezaje? Kuna namna walifanya ukapoteza au ni wewe tu kwa uoga wako ulipoteza?
Nahisi kama vile kitambaa mle ndani lilikuwa na madawa. Kwa mimi nakuja kuzinduka niko na wenzangu kwenye chumba kimoja.
Mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Yaani mnaandika hivyo vitu.
Basi bana, in short tu kesi ilituletea shida hiyo, gazeti lilifungwa miezi 3, tukapigwa faini bilioni 1. Unaona?
Katakiwa mlipe bilioni 1.
Na hapo baada ya kufight sana, yani ilikuwa tunapotea kabisa. Ya, kwa hiyo bilioni 1 gazeti ikafungiwa miezi 3. Sasa hizo hela sasa zinapatikanaje sasa? Kabidi sasa wa kuandika habari ndio tuanziwe sisi. Nyumba ikapigwa bei, nilikuwa na gari kama 3 zikapigwa bei, nilikuwa na ice 2 zikapigwa bei. Na wenyewe hivyo hivyo, na hela zingine zikakopwa hadi ile ikakamilika.
Nyumba?
Kila kitu sasa, mpaka magari yanauzwa mpaka nyumbani. Wewe mimi nakuja kutoka Lokapu nafikia kwa mshikaji, sina hata 100. Sio, unanielewa? Sina hata 100. Na kule tena ndio hivyo, tumefungiwa gazeti miezi 3, hamna kufanya kazi. Nilihangaika.
Nimeshazoea kula vizuri, kuishi vizuri, hela zipo. Unajua mpaka akaunti hela ilikombwa.
Mpaka kwenye akaunti walitoa kwa ndugu zako ili wafidie pale au?
Sio ndugu. Ndugu tena. Hapo kazini.
Taarifa zilichukuliwa pale kazini.
Yaani wote tuko pale, yani wote tumabosi ndo alizaminiwa. Sasa unajua bosi wenyewe tena wanakuwa na hela zao. Kwa hiyo haswa haswa mimi na mwenzangu wawili wale tuliandika habari ndo tulikuwa na shida. Kwa hiyo tena nikafilisika hapo. Kwa hiyo nikafika kwa mshikaji wangu, kwa naishi Ilala pale kwa jamaa. Jamaa naye alinitimua pia na yeye. Kwa hiyo nikaa tu napita pita kwa washikaji wale nilikuwa nawauzia vitabu na waomba kaela. Basi nikaanza kuhangaika. Nikienda kiwandani kule nichape, jamaa wanasema kiwandani pale walikuwa wamebadilisha uongozi. Wamekuja watu wengine wapya ambao hawanijui mimi. Basi yani nimesota. Sasa bahati nzuri mimi kitu nilichokifanya kule Kitunda kule, kile chumba changu kilikuwepo. Kile cha kwanza nilihama nikakarabati jirani na kwa babangu mdogo nilikarabati chumba. Nikaa vitu nimenunua, kulikuwa na bufa ka TV, kulikuwa na kako, hapana, kulikuwa na meza na ka kompyuta na kitanda. Kwa mara nyingi mimi nilikuwa nazuga pale kama naishi pale, lakini huku mimi na mjengo wangu. Kwa hiyo baadaye ndio nakuja kupata, yani kama baada siku ambayo jamaa amenifukuza, ndio nikakumbuka, mimi sina geto Kitunda hivi huku tena nahangaika nini? Nikarudi kwenye geto langu kule. Nikafika nikafungua, jamaa anauliza ulikuwa wapi? Naambia nilikuwa nimesafiri. Kuna dogo ambaye mwenye nyumba ambaye alikuwa anasimamia hiyo nyumba. Yaani nyumba ya kwao, alikuwa anaitwa Tom. Basi nikaanza kukaa pale. Sasa nimekaa, wazo likaja. Kwanza kabla wazo halija, nilipata wazo la kwenda kijijini. Sasa wakati nawaza kuhusu kwenda kijijini, kuna kijana mmoja jina linanitoka. Yule kijana akanipigia simu, akaniambia bwana mbona vitabu hutoi? Lakini mimi kuna mtu kanipa issue yako, kuna msara uliwakuta. Nasikia hadi nyumba yako imeuzwa sasa hivi hata hela ya kuchapa vitabu. Na sasa unaonaje ukaja Buguruni pale nikakufanyia ukapata mkopo 500,000 ukachapa vitabu? Nikamwambia hilo wazo jema. Kweli jamaa alinifanyia mpango, nilikuwa na saa moja hivi nikaa nimeiuza. Ile saa ilikuwa ya 300,000, nikaa nimeuza 150,000. Kwa hiyo nikaenda nikalipia pale process zote nikakamilisha, nikaanza, kwa sababu ilikuwa ni shirika la mikopo. Kwa hiyo kulikuwa na kujifunza, sijui ilikuwa ni wiki nzima, sijui mwezi mzima. Nikaanza kujifunza pale. Sasa wakati yani kwamba wiki inayofuata ndo nachukua mkopo, nikapigiwa simu mdogo wangu wa kike anaolewa. Na kipindi hicho mimi tulikuwa mimi na familia yangu tulikuwa tuelewane. Nilikuwa naongea na mama peke yake, lakini wengine hao tulikuwa tuelewane kwa sababu mdogo wangu alikuwa ameozeshwa kabla ya mimi. Kwa hiyo mimi nikawa naambia kwa sababu nimemwozesha mdogo wangu, mimi tena huko sikanyagi. Kwa sababu yeye ndo mnamjali kuliko mimi, nyewe kueni na yeye. Sasa mdogo wangu wa kike akawa anaolewa na siku amenipigia simu, kesho yake ndo sherehe. Nikamwambia mimi kuja kesho sitaweza, itabidi nije wiki ijayo. Wakasema sawa. Sasa siku hiyo kesho yake nikaa nimeitwa Mwananyamala pale na jamaa na dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwa Eric Shigongo, tulikuwa tunafahamiana. Akawa ameniita Mwananyamala Sheli pale. Nikawa nimeenda. Basi nilivyofika, yule dada akawa ameniingiza kwenye nyumba moja ilikuwa na geti jeusi. Mle ndani niliwakuta kina Dr. Cheni wako mle, alikuwa na kikundi chake cha maigizo. Basi mimi nakumbuka hiyo jioni baada ya kuwa nimepokea hizo taarifa kwamba mdogo wangu anaolewa, niliwapigia simu, nilimpigia kwanza simu ya mdogo wangu, nikamwambia sasa mdogo wangu unaolewa afu umeshindwa kuniambia nije mapema na unajua tuachane nayo. Nilikuwa nimeitwa kwenye gazeti. Nilikuwa nimeitwa, sasa nimeingia ndani nimekuta kina Dr. Cheni ndio tulikuwa tumeishia hapo Mwananyamala. Basi nilipoingia mle dada akawa amenikaribisha na kina Dr. Cheni alikuwemo humo kwenye hiyo nyumba.
Maana ilikuwa ni nyumba alafu ina geti jeusi Mwananyamala Sheli pale nimetizamana Mwananyamala Sheli. Kwa hiyo dada akawa amenitambulisha kwa wafanyakazi wenzake, afu akamwambia na Dr. Cheni kwamba huyu jamaa mtu mzuri sana, ametunga movie nyingi sana, hata hiyo movie ya Magic House ile ya Kanumba huyu ndo katunga huyu jamaa. Mimi nilimfahamu siku moja nilikuwa nachukua mahojiano na Kanumba, ndo huyu jamaa bahati nzuri akawa yuko pale amemletea script za filamu ya Moses. Kwa hiyo jamaa yuko vizuri. Kwa hiyo na jamaa kama ameniambia nimtungie filamu Dr. Cheni. Micho kama ametoa filamu kwa kama haiti step by step, si step by one. Ilikuwa ya kutisha tisha hivi ndio alikuwa ameitoa kipindi cha Dr. Cheni. Ya sasa akaniambia nimtungie filamu ya kutisha nzuri. Nikamwambia sawa. Sasa yule dada akaniambia bwana Zablon, sisi tumeanzisha gazeti linaitwa Hamu. Ni sio la kisiasa, maana wamesema sasa hivi hutaki tena kufanya kazi kwenye magazeti ya siasa. Yaani sisi tunachotaka uona tutungia story. Tutakuwa tunakulipa 500,000 kwa mwezi. Sasa kutokana na ugumu wa maisha niliokuwa nao, ilibidi nikubali. Nikamwambia niko tayari kufanya hiyo kazi. Ehe, na Dr. Cheni naye akawa ameniambia nimtungie filamu tena kwa 500,000. Sasa tumeongea ongea pale, sasa tumeshaagana, nimerudi niko njiani sasa na nije kwenye barabara inayotokea Moroko hapa. Nikawa nimepokea simu ya dada mmoja anaitwa Jeni. Sasa nilipopokea akaniambia, bwana, mimi nimesoma kitabu chako cha Gambosh, kile ni historia yako ya kweli, na mimi nina story inayonihusu mimi, lakini ya kwangu mimi haitishi sana, ila ya mume wangu ndio inatisha. Mume wangu alishawahi kuishi kufanya kazi kuzimu na alishawahi kuchukua utajiri wa miaka 10, na hivi tunavyoongea alishafariki. Ya, na alivyofariki aliniacha na ujauzito mpaka wa leo, yani sijajifungua. Na kibaya zaidi, kuna wakati yani huwa nashikwa uchungu nikienda hospitali sijifungui, mimba wakipima mimba haionekani, lakini mara nyingi nasikia mtoto anacheza tumboni. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Nikamuuliza uko wapi, akaniambia yuko Buguruni. Kweli tukakutana, tukaongea, akanisimulia simulizi ilikuwa nzuri sana. Sasa ile simulizi nikaitengenezea kama filamu. Nilivyoenda kwa Dr. Cheni, Dr. Cheni akawa anataka nipe 200,000 ile story, nikaa tumeshindwana. Sasa nikarudi nikajifikiria kimicho. Sasa ilikuwa wiki ya pili sasa tangu nimeanza kupeleka story kwenye gazeti la Hamu. Na story nakumbuka ilikuwa inaitwa Nilifunga Ndoa na Jini ili Niwe Tajiri. Ndio story niliokuwa ninaitoa kwenye lile gazeti. Sasa siku nilikuwa kipande cha pili ndio nilimpeleka. Yes, siku nilikuwa nimepeleka toleo, yani toleo la pili, yani sehemu ya pili. Ndio nikakutana na Dr. Cheni sana, nikamuelezea story jinsi ilivyo, akanipa 200,000, nikakataa. Sasa nilipokataa akaniambia basi kama 200,000 huwezi, hamna shida, ila mimi tulikwambia kwa 500,000 lakini hela nimeitumia. Kwa hiyo nikarudi. Sasa nilivyorudi njiani nikasema hivi story siwezi kuitengenezea ka kitabu. Nikamfuata yule dada upya tena, tukaanza upya sasa, step by step tunafuatilia. Sasa ifika hatua mpaka nikawa na wasiwasi, kabidi tukaenda hadi Moshi kwao na mume wake. Ya kweli tukakuta kaburi la mume wake. Nikasa nimeamini, nikauliza uliza na story pale nikaambiwa. Basi nilivyokuja, Mungu saidia, kuna mama mmoja alikuwa ni mteja wangu mkubwa sana wa vitabu, alikuwa anaitwa Tizira. Ehe. Basi mama akawa amenitumia hela, alikuwa anataka vitabu, nimdanganya vitabu vipo lakini nilikuwa sina kitabu. Kwa hiyo akawa amenitumia hela. Alivyonitumia ile hela, hiyo hiyo hela nikaitumia kuandaa hicho kitabu cha Gambosh nani cha utajiri wa miaka 10, kikakamilika, nikakiingiza sokoni. Kwa kweli niliuza kile kitabu, niliuza kama nilivyouza Gambosh namba 1. Nilikuwa ninagawa vitabu Ubungo, yani kitendo cha kufika Manzese hapa naambiwa wamemaliza mzigo. Ya, kwa hiyo nikauza. Sasa Nikawa nimepata pata hela.
Ulipata kama ngapi kupitia hicho kitabu?
Nikawa nimepata kama milioni 60. Sasa nilikuwa kwenye harakati tena nijenge nyumba. Wakati huo nilikuwa naishi Kitunda, nilikuwa sina hata gari wala sitaki kujionyesha, yaani na maisha ya kawaida tu. Sasa wakati sasa nikawa nimepanga sasa nijenge ili niwe na nyumba sasa. Maana awali nishakuwa na nyumba, unajua ukishakuwa na nyumba afu kaenda kupanga kuna adha fulani hivi unakutana nayo. Sasa mama akawa amenipigia simu akaniambia, bwana, wakati mdogo wangu ameshaolewa sasa, yani kama leo, yani sikuwa amefika Dar es Salaam, mama akanipigia simu. Na leo muoa mdogo wangu huyo alikuwa ni askari jeshi. Kwa mama akanipigia simu akaniambia, naenda muonane na mdogo wako, mama yake aliyemuoa ni mtu wa huko, ni askari jeshi. Kwa hiyo nikaonana nao tukaongea, mdogo wangu akawa amenibembeleza akaniambia, kaka wewe samee tu, mimi nimeshaolewa, nenda nyumbani ukaoe. Maana kwetu si dada akiolewa zile ng'ombe zake ndo azitumia kuolea tena na wewe. Basi tukakubaliana, akasema sawa. Sasa kadri siku zilivyoenda zile ng'ombe babangu akaanza kuziuza.
Babako.
Kila mnada anapeleka. Sasa mimi nikampigia simu nikamwambia, sasa mzee, wewe hizo ng'ombe ni za kwangu mimi za kuolea. Na kama unavyojua umemwozesha mdogo wangu sasa hivi ana mtoto, mimi sina mtoto.
Huo ni utaratibu ambao yeye anaujua pia, kwamba ng'ombe ambao binti aliolewa wanatakiwa watumike kwa mtoto wa kiume,
Akaniambia wewe kwenye sherehe haukuja. Alafu pia wewe ulisema tena huku nyumbani haukanyagi, kwa hiyo mimi hizi ng'ombe nitauza mpaka ziishe. Sasa nikamwambia utauza hadi ziishe, hizo ng'ombe ni zako? Unaona? Kwa sababu kuna kipindi niliwahi kumfuata niozesha tu, kipindi yani baada ya kuwa hiki kitabu yani ni kipindi yani kusema nilikatisha tu, sikutaka kuleta chuki. Lakini wakati nipo kwenye harakati za kutengeneza kitabu niliwahi kumfuata kumbembeleza kwamba anisaidie ng'ombe hata mmoja nipate hela niende nikachape kitabu. Aliniambia hamna. Nikamwambia basi nifanyie hata mpango basi nioe. Akaniambia pia hamna.
au hakuwa na hela.
Ng'ombe alikuwa nazo nyingi, lakini aliniambia subiri siku mdogo wako akiolewa ndio ufanye nini? Ndio uoe. Haya, mdogo wangu alivyokuja kuolewa, anayenifuata mara ya ngapi? Ya tatu. Alisema hizo ng'ombe aolewe mdogo wangu. Kwa akawa ameoa mdogo wangu. Sasa hicho kipindi sasa ameolewa tena mdogo wangu anayenifuata mimi wa kike tena, anayenifuata mara ya pili. Yule ananifuata mara ya tatu, wa mara ya pili ameolewa tena, hizo ng'ombe akaanza kuziuza. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo wewe mzee una mpango gani na mimi? Mimi natakiwa nioe, umri umeenda, vijana wenzangu mimi wameshaoa, mpaka mdogo wangu mke wake ana mtoto sawa, afu ng'ombe tena unauza, mimi nafanyaje? Akakata simu. Nikaa nimempigia mama, mama akaniambia sasa wewe cha kufanya njoo uoe, tofauti na hivyo utapita hautaoa. Basi kweli mimi kesho yake nikaa nimepanga safari, yani nilikuwa na milioni 60 na sehemu kwenye akaunti. Kweli nikaa nimeenda hadi kijijini, nimefika kijijini pale nikaoa. Lakini yani nilivyofika, yani tulivyoenda kila mabinti, kwa sababu sisi unakuta unaelekezwa kuna binti kwa fulani na kwa fulani. Kwa kuna binti mmoja nikaa nimempenda, alikuwa anaitwa Esther. Ya nikaenda kwa mzee nikamwambia mzee, mimi nimempata binti hivi na hivi, naenda sasa katoe mahali. Basi mzee mkaelewane mahali. Kweli akaenda wakaelewana, akarudi. Wakapanga siku ya kwenda kuchukua ng'ombe. Sasa mzee alivyomjanja, baadaye aende kwake kule, akawaleta huku kwa mama huku. Kwa mimi akaniambia kesho inabidi siku, yani siku ambayo anakuja kuchukua ng'ombe, sasa mimi niende kule nifuate ng'ombe nizilete huku mjini, waje kuzichukulia huku. Basi nilivyoenda, yani ving'ombe ni vilivyochaguliwa, yani ni vidogo vidogo.
Ng'ombe anachagua familia ambayo inakuja kuoa au nyinyi ndo mnaenda kuoa?
Sasa wale wanakuja kuchukua mali.
Wakija wanachagua au wanakuta ambayo ishaandaliwa?
Yaani mwenyewe mnaziandaa, alafu wanakuja wanaangalia ambao hawajaipenda wanarudisha, wanataka nyingine. Kwa nilivyoenda yani akanichagulia ving'ombe vidogo vidogo.
Dama.
Sasa baadaye nikamwambia sasa mzee, hivi kweli hivi ng'ombe wanazonipa hizi, mdogo wangu aliolewa ng'ombe nzuri, zote umeuza zimeisha.
Sasa hivi ving'ombe wanavyonipa hivi kweli vina nani atakubali atoe mtoto wake kwa ving'ombe kama hivi? Binti mwenyewe fundi cherehani, amesoma form 4 amemaliza. Hivi ni ving'ombe. Anyway, sasa hapo ng'ombe gani ambaye atauza sana? Maji si kikwetu unakuta lazima ng'ombe iuzwe. Yule binti anunuliwe labda vitu vya ndani, nguo. Ehe. Sasa hapa kuna ng'ombe gani ambaye atauzwa hapo huyo binti anunuliwe vitu? Tukaanza kuzozana pale. Anza wewe unajua mimi nina vitina na wewe. Unaona? Nina vitina na wewe, alafu mbali na vitina, wewe hutulii nyumbani, wewe ni mtu wa kuzunguka zunguka tu. Wewe ungekuwa kidogo umekaa hapa nyumbani tunalima wote nini nini, mimi ningekuwa nishakuozesha zamani, lakini wewe mara huko huku mara huko huku haueleweki. Nikamwambia ni kweli mzee, lakini kumbuka kipigo chako mimi ndio kilisababisha hadi nikaondoka nyumbani. Akanyamaza. Nikamwambia kwa hiyo ng'ombe wanachukua uchukue? Nikamwambia mimi hizi siwezi. Siwezi. Mimi nitakachofanya mimi naondoka. Wale watu kesho mapema nitawakodia gari, watakuja kuzifata wao wao kama wao hapa, sio nizipeleke mimi kule waje wazifate hapa. Basi kulikuwa na babangu mkubwa, alikuwa ni rafiki yake na baba, alikuwa ni meneja wa TRA Mugumu Serengeti pale, alikuwa anaitwa Peter Makolele. Sasa baba alivyoongea kauli ya mzee akasema, kwa hiyo sasa huyu kumbe huko mjini hana hata kazi tu. Akaniuliza sasa wewe huyu mwanamke sasa unataka kuoa mahali wameshakubali hapa, sasa ni muda wa kusainiana hapa. Sasa huyu binti umejipangaje kumlea au utakaa hapa nyumbani? Nikamwambia mimi nina kazi mjini kule mzee. Mimi ni mwandishi wa magazeti, pia ni mwandishi wa vitabu, vitabu vyangu vinauzika tu. Sema tu nilipata matatizo mwaka huu mwanzoni nikarudi nyuma, lakini nilikuwa vizuri hadi nilikuwa na nyumba yangu, lakini sasa hivi nimepanga, lakini na mpango wa kujenga. Basi yule mzee akasema sasa utaaminije sasa kama una kazi? Nikaa nimeenda, bahati nzuri kama nilijiongeza hivi. Lile gazeti nilikuwa nafanya kazi, gazeti la mwanzoni tulikuwa tunaandika tu na mwandishi wetu, lakini jina tulikuwa hatuweki wala picha. Lakini ile la pili nilikuwa nafanya kazi, ile gazeti la Hamu, nilikuwa naweka picha yangu pale, namba ya simu, email, nilikuwa natumia email ya Chifu Gikalo. Basi nikaa nikamwambia basi ngoja niwaletee gazeti ambalo nafanyia kazi. Kweli kuleta gazeti, wanaona picha yangu iko pale, namba yangu ya simu, email Chifu Gikalo Yahoo. Wakapiga simu, ile simu ikaita kwangu. Kaangalia kulikuwa na matoleo manne mpaka huo muda, na nilikuwa nimebeba yote manne yale. Na mle tayari kuna vihabari habari nilikuwa ninaandika andika. Kwa hiyo unakuta jina langu liko pale, namba ya simu, picha. Sasa walipoangalia yule babu mkwe akapitia kabisa, mzee hivi si mtoto wako huyu kabisa? Mtoto wangu. Sasa mbona unasema hana kazi na mtu kabisa ni mtu mkubwa kabisa huyu, ona gazeti kabisa hii picha yake hapa hadi namba ya simu, alafu unasema hana kazi, amekalia uhuni. Kaambia bwana huyu mzee tu, akamwambia bwana mzee, acha maswala. Huyu kijana aliniambia kwamba wewe ulimuozesha mdogo wake kabla ya yeye kufanya vizuri na anakulaumu pia. Hata aliniambia kuhusu swala la ng'ombe, ulikuwa umempa ving'ombe vidogo vidogo tu, lakini mkapigizana kelele mpaka ukamsusia hata ng'ombe mbuzi hujampa, ameenda kununua nyama dukani, ndo tumekuja kupikiwa hapa na hujamsaidia chochote. Haya, wewe unajua kabisa huyu ng'ombe au wewe ni Mkuria kabisa, umemchanganyia humu makusudi. Unaona, sasa wewe ni mzee, huwezi kujua kesho na kesho kutwa utazeekea kwa nani. Hebu jaribu kuwa karibu na mtoto, ana akili sana, atakuja kusaidia huyo. Lakini kama utampoteza huyo mtoto wa kwanza ndo kila kitu. Hawa wengine hawa ni bahati nasibu. Basi akawa amesaini yule mzee, tukasainiana tukamaliza, akachukua hati yake na mimi ya kwangu, na mwenyekiti akachukua ya kwake. Basi baada ya hapo wakaenda, kesho yake mzee akaenda kwao, wakapanga siku ya sherehe. Ilikuwa ni mwezi mmoja tena, hata mwezi wa kufika wiki kama mbili tu.
Sasa siku ya sherehe imefika, mzee bwana, yaani alinipa alisema atatoa ng'ombe wa kuchinja, lakini alinipa kang'ombe yani kalikochoka kamaza, yani kamekonda, yani kamechoka hatari. Ndo mfupa yani ukiangalia hivi mbavu unazihesabu.
Fupa inaonekana.
Ndio aliletwa kwa ajili ya kuchinja na kawaida alisema atatoa ng'ombe wa kuchinja yani.
Alitoa mzee wako? Au kipindi hiko kilikuwa ni kipindi cha ukame, sasa labda ng'ombe hawako vizuri,
Hapana. Ng'ombe walikuwepo wengi tu.
wamenona wengine
Kitu yani yeye kama kunikomoa vile yani. Alafu tena kawaida kama kesho sherehe usiku yani lazima umchinje ng'ombe au mbuzi. Ehe, na kwa aliahidi atatoa mbuzi hiyo siku ya kuchinja, pia hakuleta huyo mbuzi. Kwa watu walilala bila kula, na mimi nilijikausha tu, yani nilikuwa nao nikasema nikaushe tu. Na kesho yake asubuhi na mapema tena ulitokea ugomvi kati yangu mimi na yeye. Alikuwa anataka tuondoke saa 1 kamili asubuhi ndio tuondoke kwenda kwenye ule mji. Yaani wameelewana na ule mzee kwamba saa 3 niwe nimefika pale, saa 3 kamili. Kwa hiyo saa 1 kamili mzee kaja, haya natakiwa saa 1 sasa hivi muondoke. Nikamwambia wewe saa 1 tuondoke, tunaenda wapi? Nikampa mfano, wewe siku unaoa hapa mama mdogo, tumeondoka saa 10 hapa ndo tunaenda kwao na bibi harusi. Hapana, tuliondoka kitu kama saa 8, kama sio saa 8 saa 7 ndo tuliondoka.
mchana.
Kaniambia sasa mimi si nilikuwa naoa jirani, wewe umeenda kuoa mbali huko umeacha mabinti hapa. Kwa hiyo natakiwa sasa hivi muondoke. Nikamwambia mimi sasa hivi saa 1 siwezi kuondoka, nitaondoka saa 4 hapa.
Na kule mnatakiwa mfike saa ngapi?
Anasema yeye na yule mzee walielewana saa 4 niwe nimeshafika pale. Kwa hiyo nikamwambia mimi hapa nitaondoka saa 4, hiyo saa 1 hiyo unaijua wewe, mimi siendi kulima huko, naenda kuoa. Kaniambia sawa. Basi tumekaa tukasi, tumeshaandaa taxi tayari, taxi mbili na marafiki zangu, na nilikuwa tayari nimeshalipia muziki, kila kitu vya michele nimeshanunua, makorokoro yote nikaa nimeshaweka hapo. Kwa hiyo imefika saa 4 tukaondoka. Mpaka kule saa 4 hiyo hiyo tukaa tumefika. Fika tumekaa, tukapokelewa saa 8, tukala chakula cha mchana. Baada ya hapo tukageuka. Kwa hiyo tukasubiri bibi harusi anakuja, bibi harusi akaja. Basi baada kwa bibi harusi amekuja, usiku kulikuwa na sherehe kubwa sana. Mpaka mzee mwenyewe aliona aibu. Nakumbuka alichonisaidia tu aliagiza viti vilipungua, akaagiza viti vya 20,000 vya kukalia. Kesho yake akaniomba msamaha, oh basi nisamee tu kwa yaliyotokea, zilikuwa ni hasira, lakini nashukuru sherehe imekuwa nzuri, imeniletea heshima hapa kijijini. Kwa hiyo hamna shida tu, mimi nikubariki uishi vizuri na mke wako basi. Kwa hiyo kama akawa yamesha. Kwa hiyo tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili nimeenda nimefanya ugeni kwenda kwa mdogo wangu yule alikuwa ameolewa wa kike. Kule nako ni kesho yake asubuhi wakanipa ng'ombe wawili kama zawadi. Nikarudi nao na mbuzi wawili. Mbuzi wawili nikaa nimempa mdogo wangu mbuzi mmoja, mama mbuzi mmoja. Ng'ombe wawili nikaa nimewauza. Kwa siku ya kwanza ya pili tukarudi, tukafika Arusha kwa ndugu zangu, tukakaa siku mbili ya tatu tukarudi zetu Dar es Salaam. Basi tumefika ule binti tumekaa vizuri. Nikaendelea na kitabu changu hiki cha utajiri wa miaka 10 kilikuwa kinatafuta kweli. Nikaanza kusambaza, nauza. Yule dada naye akawa ameenda polisi. Yule aliyenisimulia simulizi. Akawa ameenda, watu wakawa wamempa kichwa, maana nilikuwa nimeweka namba zake kwenye kitabu mle. Watu wakawa wamempa kichwa, au jamaa ameuza ametajirika sijui nini. Kwa akawa ameenda polisi, nikaa nimeitwa.